Mtoto awe kama mimi bwana, na yeye awe mtume. Anamwambia Mungu, nipe mtoto awe mtume. Wayarithu min ali Yaqub, awe pia kama kina mzee Yaqub. Waj'alhu rabbi radhiya, alafu mridhie. Akapata mtoto vile vile. Kwa hivyo na sisi hapa tukiambiwa sasa hivi tia nia, nia yako nyoosha stress. Mwambie Mungu, we, mimi bwana nishachoka kukaa nyumba za kupanga, nataka nyumba yangu mwenyewe. Kwa Mungu hilo ndogo sana. Mwambie Mungu, we, natembea kwa miguu mpaka lini? Nataka na mimi usafiri wangu kutembea nao. Hilo kwa Mungu dogo sana. Usije ukamwambia Mungu jambo afu ukaona umemwambia jambo kubwa, ye mdogo. Ah, Mungu ni mkubwa. Innahu ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu yeye ni mweza. Mwambie, na ukitaka ukimwambia Mungu nataka unipe gari ya kutembelea, ni lazima umwambie ni gari ya aina gani na umwambie ya shilingi ngapi. Usimwambie tu Mungu nipe gari ya kutembelea ukaishi hapo, atakupa mkweche ukusumbue mpaka ukome. Mwambie Mungu nataka gari ya kutembelea, gari yenyewe iwe haja ya milioni 200. Safi sana. Hata usifike hapo kumwambia gari yenyewe haya ya milioni 200 kwa sababu milioni 200. Wewe mwenyewe ukajiona mimi sina maana, sifai wala sijielewi kwa dua hii. Nyosha maelezo. Mungu wetu ni Rahim, Mungu wetu ni Karimu, Mungu wetu ni Samiu, Mungu wetu ni Alimu. Mungu anajua, anatuona, ni mwenye huruma, atatuhurumia kwa rehema zake na tutayapata tunayotaka leo kwa dua hii inayosomwa hapa. Sharti la tatu ambalo unakwenda kulifanya wewe ili upate majibu ya haraka sana. Sharti la tatu, kuna sura zile ambazo Sheikh Yusuf Diwani atatuongoza, tutazisoma hapa mara moja moja, kama tulivyoambiwa Qurani, katika kila sura ina shani zake, tutazisoma mara moja moja. Lakini sharti la nne na la mwisho ni ufanyaji wa kafara. Ukifanya kafara katika mambo, hebu pendelea. Ndio maana Mtume akasema ukisikia mtu anaumwa, mfano sasa hivi umepigiwa simu, mama yako mzazi anaumwa akadondoka ghafla, kabla hujasoma ameweza hospitali gani, nenda kwenye simu yako, angalia majina ya mashehe na mastari. Ukiona Sheikh Yusuf Diwani, mtumie pesa pap, mwambie shekhe, nimekutumia pesa ya nini? Ah, sadaka yangu tu. Ndani ya moyo wako namwambia, ya Rabbi, mtume wako akasema dau mardakum bisadaqati, tuyaondoe maradhi yetu kwa kuyatolea sadaka. Ya Rabbi, ni kafara ya mzazi wangu anayeumwa kule, nimemtolea sadaka hii. Alasubiri baada ya muda fulani usikie hali ya mzazi wako. Mmoja alikwenda kumwangalia mama yake hospitali, kaanguka akapoteza fahamu, mama hajielewi. Madaktari akamwambia huyu hawezi kuinuka, ila kuna dawa maalum ipatikane. Dawa gani? Akamwandikia cheti, akamwambia katafuta dawa haraka. Yule bwana akatoka mbio, anakwenda kutafuta dawa, akamwambia ukichelewa mama yako unamkosa, hawezi kuinuka mpaka dawa hizo. Wakati anakwenda kutafuta dawa, njiani akakuta kuna watoto wa paka wanalia, akawatazama, akaona watoto wamekimbiwa na mama yao, itakuwa wana njaa. Akanunua maziwa, akanunua mkate kidogo, akasagasaga, akachukua kifuu, akaekea watoto wa paka. Watoto wa paka walikuwa na chakula, wakakimbilia wakawa wanakula kile chakula. Yule bwana akanunua dawa, anarudi hospitali, anamkuta mama yake mzima amekaa, madaktari wanamshangaa. Anauliza, mshamtibia? Madaktari wanasema wallahi hatujamgusa hata kwa sindano moja, hata kidonge hatujampa, tunashangaa tu amesimama hivi. Anamuuliza, baba, vipi, imekuwaje? Mama yake anasema, mwanangu, wakati nipo katika hali ya kutokujifahamu nikaona kama nipo kwenye ndoto hivi. Ile ndoto nikaota kuna mtu amewakusanya watoto wa paka anawapa chakula, alafu kuna mtu pembeni akasimama akasema, kwa kitendo anachokifanya yule na wewe maradhi yako yanaondoka pale pale. Nikastuka nikajikuta mzima. Mtoto akamwambia, mama, ni mimi nimewaonyesha maziwa watoto wa paka. Lakini haya yote tunayosema, je, unaamini? Kama unaamini, tufanye jambo maalum hapa. Sema inshallah. Mimi nataka tufanye kafara. Sema inshallah. Kafara hii sharti lake anayeruhusiwa kufanya kafara hiyo yule ambaye kwenye moyo wake anasema kwa dua leo kuna kitu kinakwenda kufanyika tofauti kwenye maisha yangu, huyo tu. Yule ambaye bado wewe unamwambia ah, wapi, hakuna kitu kama hicho, acha hii kafara ikufanye. Kafara hii tunayo madrasa iko maeneo ya Mangapwani huko inajengwa. Msimamizi ndugu yetu hapa Saleh Mangapwani, wengi mnamfahamu. Inajengwa hiyo madrasa. Hii madrasa inahitaji nguvu za waumini. Tumfurahisheni Mungu katika la kwake, Mungu akatufurahishe katika ya kwetu. Semeni inshallah. Kuna watu wakitoka hapa kwa kafara mnaoifanya hapa, hii kafara utakayoifanya hapa, ukirudi nyumbani kwako lile lilokuwa lina mazonge mazonge linakusumbua, na uhakikishia utalikuta tayari limetatuka na wewe mwenyewe utashangaa. Fanya tu hiyo kafara kilillahi, kidhati ya moyo wako, utaona kafara unayoitaka hapa sio kafara ya kawaida. Maana tumezoea sisi, ukiambiwa kufanya kafara kama hizi, mtu amejipinda sana, ametoa.